Niwakaribishe katika kipindi cha uongozi, na kama nilivyosema, kwa muda wa wiki hii yote nitakuwa nikizungumzia ngazi tano za uongozi, na ngazi hizo zinapatikana kwenye kitabu kinachoitwa So You Want to Be a Leader, na kimeandikwa na kitabu kinaitwa So You Want to Be a Leader, na kinapatikana katika Adventist Illustrations and Stories, nacho kimeandikwa na Robert H. Pearson, ndiye aliyekiandika. Na leo katika kitabu hiki niliwaambia tutapitia katika sura ile inayoongelea habari za 5 levels of leadership, na hizo 5 levels of leadership tumeiangalia ya kwanza na tumemaliza level ya kwanza ambayo inaitwa position. Kwa Kiswahili tunaweza tukasema ni wadhifa anaokuwa nao mtu unaomwezesha kukalia ofisi na kuongoza wale ambao wako chini yake, na wadhifa huo unamsaidia sana huyu mtu ili aweze kuongoza vizuri. Sasa tunapozungumzia habari ya position katika hiyo level ya kwanza, kazi kubwa ya kiongozi pale ni kujifunza taratibu za kanisa. Anapaswa ajifunze historia ya kanisa ili aweze kujua anaongoza taasisi ya namna gani, lakini pia anapaswa awajue watu anaowaongoza, ajue tabia zao, na anapomaliza kujua tabia zao basi anacheza hapo katikati katika kitu nilichosema, anakuwa team player. Team player ina maana anacheza katikati ya kanisa na watu, ili kwamba watu walifurahie kanisa na kanisa liendelee. Anabaki hapo katikati. Kwa hiyo ikiwa utasimama katikati alafu watu wakashindwa kwenda mbele, utakuwa umeshafeli katika jukumu zima la uongozi. Au kanisa likayumba, na kuyumba kwa kanisa ni idara ambazo hazifanyi kazi. Unabaki kuanza kulalamika, watu wa siku hizi ni wagumu, watu wa siku hizi wamekuwa. Wale watu sio wagumu, isipokuwa application yako katika kuongoza ndio inayosababisha watu wawe wagumu, na tafsiri yako kichwani ikishaonyesha watu ni wagumu, basi kazi inashindwa kwenda kwa sababu umeshindwa kwenda nao. Sasa ngazi ya pili ya uongozi ambayo ni ya muhimu kabisa katika siku ya leo inaitwa permission. Permission. Hata kama una karatasi unaweza ukaandika permission. Permission maana yake ni ruhusa. Ruhusa. Ruhusa ya nani? Watu unaowaongoza wanafika mahali wanakupa kibali, wanakupa ruhusa ya kuwaongoza. Bwana Yesu asifiwe. Wakishakupa kibali cha kuwaongoza, basi watafanya kazi kwa sababu mioyo yao inataka kufanya hivyo. Kumbuka katika level 1 kiongozi anasimamia miongozo, protokoli hizo, kanuni, traditions na vitu vingine ambavyo kimsingi ukivisimamia hivyo bila kulainishwa na mahusiano mazuri kati ya wewe na wale unaowaongoza, basi watu hawatafanya kazi kwa moyo. Na ndio maana katika level 1 sifa kubwa ambayo kiongozi mwandishi wa kitabu hiki amesema, sifa kubwa ya level 1 anasema people will follow you because they ought to. Watu watakufuata kwa sababu wanalazimika, lakini si kwa mioyo yao. Lakini katika ngazi ya pili ambayo ndio tunaiendea katika siku ya leo, Anasema people will follow you because they want to. Watu watakufuata kwa sababu wanataka kukufuata, wamekupenda na hivyo wanakusikiliza, na wakishakusikiliza hutaongoza kwa nguvu. Kwa hiyo wewe utabaki ile position itabaki pale pale, hutaitumia sana, bali utakuwa huku kwenye mahusiano na washiriki. Na unapokuwa upande wa mahusiano na washiriki, kule tu kwenye position utalazimika kwenda mara chache sana. Mfano, kuna mtu amefanya kosa tu mmoja, na alipofanya hilo kosa unamuita huyo mtu na anakiri. Ukishaona kiongozi ambaye anaongoza watu ambao wanakiri kwa mioyo yao kabisa, unajua kuna raha katika kuongoza ikiwa unaenda nao vizuri. Yaani hao wenyewe mtu anafanya kosa alafu unamwambia bwana, nimesikia huko mtaani kuna 1 2 3, alafu hiyo ripoti imekuja kwangu, je, wewe ndio umefanya hivyo? Anakuambia kwa kweli mtumishi, mimi nimefanya hilo kosa. Yaani bado hakuna resistance, na unamwambia kwa kuwa umefanya hilo kosa na tayari linaeleweka kwa watu wengi. Sasa inabidi turudi kwenye miongozo, tuangalie miongozo inakufanyaje. Anakubali. Akishakubali huyo mtu, basi unarudi kwenye baraza. Kama ni dhambi aliyoifanya ambayo inakiuka ile miongozo ya kanisa, kwa mfano amefanya dhambi ambayo anastahili kufutwa ushirika, hapo sasa ndio kiongozi umeshahusiana naye vizuri, umeshawasiliana naye vizuri, anakiri kwa kinywa chake kwamba mimi nimefanya hili kosa, na hapo sasa unakwenda kukaa kwenye kiti cha hukumu ambacho sasa umeenda kwenye position na wewe ndio unaenda mbele ya washiriki, kwa kuwa fulani bin fulani amefanya kosa la kikanuni, kipengele cha kanuni namba hii, hivyo amejiondoa ushirika kwa sababu ya kuviolate hiyo rule au hiyo kanuni namba fulani. Watu wangapi wanasema ondolewe? Anaondolewa ushirika, lakini yeye akiwa amekubali. Hiyo ndio relationship. Ukikaa tu hapo kwenye position muda mrefu, ukiwaongoza kwa rungu la utawala, barua hazitakoma kwenda conference za ukata rufaa. Si tunaelewana vizuri? Lakini kiongozi ambaye ameshaweka taratibu zote vizuri, amezisoma, watu wanazijua. Namba moja, lazima uhakikishe watu unaowaongoza wanajua taratibu za taasisi unaoiongoza. Wakishazijua, siku wakikosea taratibu hawakuoni we ni mbaya, kwa sababu ukishawaita unawaelekeza kwa mujibu wa taratibu, na akishaona taratibu ndio imemkamata na hana pa kukwepea, hana namna yoyote, lazima tu akubali. Kwa hiyo kiongozi wa namna hii atarudi tu kwenye position pale ambapo anakwenda kushughulikia maswala yanayohusu utawala alionao, na wakati anaposhughulikia kila mtu atakiri kwamba kiongozi ameamua kwa haki, na hapo ndio wewe sasa utakuwa mwakilishi mzuri, kwa maana pamoja na kwamba wadhambi ni wengi duniani, pamoja na kwamba dunia inayumba, lakini neno la Mungu linatupa picha moja kubwa kabisa ambayo inasema siku ya mwisho kila goti litapigwa, kila ulimi utakiri, hukumu zako ni za haki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe ukiwa kiongozi usikomae kwenye position, ila wafundishe watu taratibu zote za taasisi, na wakati utakapokuwa ukishughulikia nidhamu au kitu kingine chochote, bado watasema umetenda kwa haki. Sasa huo ndio uzuri wa kiongozi anayetembea, na lazima ukitaka kufanikiwa katika uongozi ukanyage levo zote tano, na hii ni levo ya pili. Levo zote tano lazima ukanyage. Kwa hiyo kiongozi mzuri ni yule ambaye anatembea kwa wakati tu kule kwenye position Inapomlazimu, kuna baraza utakaa pale, kuna halmashauri ya washiriki utakaa pale, kuna jambo ambalo linahitaji utakaa pale, na ukiwa kwenye position ukieleza wanakuelewa, kwa sababu umeshafanya mahusiano mazuri nao, na hivyo wamekusaidia na wewe umefanikiwa kuingia katika level ya pili ambayo inaitwa permission. Permission ni kwamba wamekuruhusu uwaongoze. Bwana Yesu asifiwe. Wenyewe kabisa wamekuruhusu uwaongoze. Ndio maana mambo wanayafanya kwa sababu wanataka yafanyike hivyo. Sasa twende kwa kifupi sasa tuangalie mambo kadha wa kadha ambayo yanapatikana katika level ya pili. Katika level hii ya pili ya uongozi ambayo inaitwa permission, na nikuombe sikio lako katika siku ya leo, kwa sababu ngazi hii ndiyo ambayo inasababisha kanisa likue. Permission, hii ndio level ya pili ya uongozi. Kuna mwandishi mmoja anaitwa Fred Smith alisema, uongozi ni uwezo wa kuwafanya watu kufanya vitu bila shuruti. Jambo hili linawezekana pale kiongozi anapokwea ngazi ya pili ya uongozi. Uongozi ni uwezo wa kuwafanya watu kufanya vitu bila shuruti. Yaani unatumia tekniki zote watu wafanye kazi kwa mioyo ya kupenda. Bwana Yesu asifiwe. Ukianza kuona unawaita hawaji, elewa kabisa mzee wa kanisa unatakiwa sasa ukue kwenye ngazi ya pili. Na ngazi ya pili ambayo inahusiana na permission, mtu hawezi kukupa ruhusa katika moyo wake ili umuongoze kama haujahusiana naye vizuri. Ndio maana sifa kubwa kuliko zote katika ngazi ya pili ya uongozi ni relationship, mahusiano baina ya kiongozi na anaowaongoza. Katika ngazi hii watu hawajali ni kwa kiwango gani kiongozi anajua mambo, bali wanachoangalia ni kwa kiwango gani kiongozi anawajali watu. Niliwahi kwenda sehemu fulani nikifanya visitation, mama fulani akalia machozi. Akaniambia, mchungaji, mimi nimekaa hapa miaka 14. Analia machozi, anasema sijawahi kuona hata mzee wa kanisa. Tena anamnyoshea kidole mzee, anasema na wewe leo umefika hapa kwa sababu ya fulani. Nikamwambia mzee, sikiliza hii, wewe hujafika, mimi ndo nimefika leo. Ndio maana anasema kwa sababu ya nani? Tafuta muda wako uende. Huo ndio uongozi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wa hivyo ukishamtembelea, na hawahitaji vitu vingi, unajua anahitaji ufike pale uombe, umsomee mafungu mawili, alafu usiache kunywa hata kachai kake.